Chako. Yeah.
Dully, this time kumekuwa na mifumo fulani hivi kampuni zinatengenezwa, lakini baadaye tunaona mwisho wake unakuwa mbaya. Juzi kuna kampuni watu wamedhulumiwa. Kampuni yetu hii hapa ya Real Estate, kuna kitu gani ambacho inatuaminisha ambacho ni tofauti na kampuni zingine za michongo?
Kama nilivyokuambia, kampuni ya Found Real Estates ni kampuni ambayo imesajiliwa kisheria na viwanja vyake vyote vimepimwa na kuna ramani kabisa inaonyesha hapa itajengwa soko, hapa kutakuwa na shule. Kwa hiyo zile janja janja za kupigwa kwanza kwenye sehemu ya kutengenezwa mnara unawekewa nyumba, ama sehemu ya barabara inaenda kutengenezwa nyumba yako, kwanza hamna. Lakini kwenye swala la kupigwa, hii kampuni yetu mpaka mimi nimekuwa balozi, wakipigwa niko pale waniite mimi.
Wakipigwa?
Niko pale waniite mimi.
Sawa. Dully, umepewa ubalozi kwenye kampuni serious sana. Hii kampuni tunategemea labda tuone watu ambao kidogo wana wadhifa, labda ni wakubwa. Tumemwona kijana ambaye ni mdogo sana. Nitegemea labda nikuone umepewa ubalozi labda keki na nini na nini. Kwa nini DULL VAN?
Kwanza DULL VAN ni kijana ambaye anajituma sana na ni kijana ambaye of course na fit kila sehemu kutokana na karakta yangu. Na karakta yangu pia imekaa kijamii zaidi. Kwa hiyo ukiangalia swala kama la viwanja ni swala pia la kijamii. Kwa hiyo naamini Found Real Estates ni watu ambao wameliona hilo, ndio maana niko hapa. Yeah.
Okay, jamaa amegusia kwamba umepata kazi kubwa sana hii, of course si kampuni ndogo ya masuala ya kuuza viwanja.
Yeah.
Na pia unafanya kazi na makampuni mengi ambayo yanakuona wewe kama balozi. Unafikiri wanaona nini kwako mpaka ukapata nafasi hiyo kwako?
Kikubwa ni uniqueness. Ule uwezo wa kuweza kufanya kazi tofauti na wengine, lakini jinsi ya unavyofikisha ujumbe kwa jamii bila mikanganyiko, bila matusi matusi. Ni kazi ambazo hata leo hii mama yetu Rais Samia Suluhu anaweza akakaa chini akazitazama na akaelewa huyu kijana anafanya nini, na naamini anazitazama.
Okay, na kuna vijana wengi ambao wanafanya kama wewe, wachekeshaji ambao wanatamani siku moja nao kuwa mabalozi wa kampuni fulani, wanakomaa.
Yeah.
Na wewe umeanza pia huko chini ambapo pengine ilikuwa watu hawakujui, lakini leo umefanikiwa kupata nafasi hizo. Unafikiri imemchukua DULL VAN muda gani kuweza kuyapata haya, hata ambaye pengine anakutazama akikusikiza aseme inawezekana pia siku moja na mimi nikapita katika njia ambazo Dully anapita?
Kikubwa ndio hivyo, kufanya kazi kwa akili, mipango na misingi ambayo umejiwekea. Kwa hiyo kama mtu unaweza ukafanya kazi kwa hivyo vyote ambavyo nimevitaja, basi unaweza ukafika sehemu yoyote, atakuwa zaidi ya mtu yoyote. Kwa hiyo kuzingatia tu. Yeah.
Sawa. Dully, wewe ni mmoja kati ya vijana ambao umepata umaarufu kwenye umri mdogo. Hongera kwanza. Hicho ni kitu ambacho umekifanya zamani na bado umeseti standard.
Yeah.
Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao wanapigwa mawe sana. Wanapigwa mawe.
Yeah.
Wewe unahisi kwa nini?
Sababu ni mtu wenye matunda. Yeah, mtu wenye matunda siku zote lazima upigwe mawe. Hakuna sehemu ambapo mtu anafanya kawaida alafu ikapigwa mawe. Kwa hiyo lazima kuwe na tishio ama ule ugumu ama ule utishio kwamba pale tukiacha pale kutafika huku. Kwa hiyo na ile watu tukiacha pale tutafika huku waga hawaipendi. Kwa hiyo ndio maana unakuta kuna vitu vingi. Yeah.
Ukaribu wako na wa comedian wengine ambao wanafanya nao kazi, DULL VAN uko vipi? Kila mtu ambaye tunakuja tunamuona kwenye game, utasikia tu kuna mtu anavimba na nini na nini, hizo zipo sana. Tuseme Dully hajabadilika. Watu zamani walikuwa wanasema ni mtoto. Dully bado ni mtoto, yaani inakuwaje?
Ukiniangalia mimi ni mtu ambaye nimekuwa na ushikaji na watu ambao wanajielewa zaidi. Kwa hiyo kama mtu anakuwa anajielewa basi ataniona tu mimi niko vizuri, lakini kama mtu ambaye anakuwa pia akili zake haziko sawa basi ataona tu kwamba huyu jamaa yuko hivi. Yeah.
Watu wanasema ukifanya kazi na watu vizuri, sawa, ukiwa rafiki wa kila mtu, kuna endorsement, kuna faida nyingi ambazo unapata. Samahani kwa hili swali. Dully tunamuona ni mmoja kati ya msanii, tuseme mtu maarufu ambaye yeye amebase upande mmoja tu. Mara nyingi tumekuona ukimsupport Diamond. Mara kadhaa pia tumekusikia ukisema umfahamu Harmonize na nini. Lakini back in the days Harmonize alishawahi kukupost wewe na kuandikia ujumbe mrefu sana, mmoja kati ya watu ambao anakubali hustle zako. Hiyo Dully haikuharibii?
Kikubwa tu. Kikubwa unajua, kuna muda unafika Moyo, yani unajua kuna kila kitu moyo, eh? Kwa hiyo moyo wenyewe unakuwa unakupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo mwili unagoma, mwili una stuck, lakini akili na moyo ndio inakuwa inakuongoza. Kwa hiyo mimi moyo wangu ndo unaniongoza huko. Yeah.
Au ni kwa sababu ya ule mchongo wa Wasafi Bet pengine?
Upi huo?
Ukakuwa balozi pia wa Wasafi Bet, watu wakahisi pengine inawezekana maana umeegemea sana upande huo.
Ah, no. Alafu unajua siku zote watu wanasema mthamini mtu ambaye anakusupport kwenye kila hatua yako. Kwa hiyo mtu ambaye anakusupport, anakufanya maisha yako yanaenda, basi lazima umthamini. Yeah. Diamond ni mtu ambaye kiukweli ananiheshimisha, kwa hiyo sina budi kumsupport. Yeah.
Lakini ushawahi kuheshimishwa pia na watu wengine ambao tunaona sasa hivi haupo karibu nao.
Kama
Kama Hamo.
sijui mimi hiyo ndo naambia kiukweli, yeah.
Ngoja, kama msanii haikupi uoga au wasiwasi wa kupoteza baadhi ya mashabiki zako ambao pengine wao wanawasupport wasanii ambao wewe haupo upande huo? Haikupi uoga kuwapoteza wasanii mashabiki yao?
Yaani kama mtu ananisupport mimi ama ananikubali mimi, hata kama ni shabiki wa nani. Yaani kwangu atabaki kuwa kwangu, akienda kwa huyo atabaki kuwa kwa huyo. Kwa hiyo sina woga wa kupoteza mtu yoyote eti kisa kwa sababu simsupport sijui nani. Kwa hiyo mimi tena ndo niwe mtu wa kumsupport huyu, kumsupport mimi ni nani?
Dully, umejitengenezea wigo wako.
Yeah.
Kuna aina ya washikaji ambao tumekuona back in the days upo nao na ndio hao hao tunakuona. Mfano Othman, watu wengi wanamfahamu kama Patrick Kanumba. Ni mmoja kati ya mwana ambaye ulikuwa naye, ushafanya naye kazi nyingi sana na kazi ambazo zimeenda.
Yeah.
Kuna moja kati ya one of the best sio series, sio ilikuwa short film uliwahi kuitambulisha inaitwa Bad Boys.
Yeah. Yeah.
Ikaja ikapotea ghafla. This time kuna watu wanafanya. Kuna makomedi kama wanafanya, umri kama wako.
Nafanya nini?
Wanafanya hizo comedy kama kina Jay, tunaona si kina Ndalo, wanafanya. Kitu gani ambacho Dully kilikukwamisha na kuna sehemu ambayo ulikuwa ushafika?
Kwanza hakuna kitu ambacho kimenikwamisha. Mimi labda nadhani tu kwenye mipangilio ya kazi, kwa sababu mshikaji wangu sasa hivi yuko busy na kazi zake nyingine nchini Nairobi, Kenya. Mimi pia nipo busy na vipindi vingine ambavyo naendelea kuvifanya. Kwa hiyo naona umbali wa kazi kidogo ndo umekuwa changamoto. Lakini vile vile na project yangu mpya sasa hivi inaenda kwa jina la Nyuki, ukiingia YouTube pale unaikuta. Kwa hiyo mimi kiukweli hakuna
Uipromote sana Dully kama ulivyokuwa ukipromote Bad Boy.
naipromote sema labda tu nilikuwa na vitu vitu hapa katikati vingi vingi, lakini vile vile nilikuwa na subiri siku ipite ya uzinduzi wa mimi kuwa balozi wa Found Real Estate. Sasa tumeshamaliza, kwa hiyo kilichobaki ni kufanya kazi kila engo. Yeah.
Okay, sawa. Mimi ningependa kufahamu jambo moja. Kuna wakati fulani ulitoka ukatoa maoni yako kwa vijana wenzako ambao pia ni wachekeshaji ambao wa majukwani ya stand up comedy hawa. Ukasema wanarudia sana jokes zao, unakuta mtu haji na kitu kipya na vitu kama hivyo. Uliongea kama kushauri pengine kuboresha kazi zao.
Watu wakachukua
Ikachukuliwa tofauti kina Joe Master vile vile akaja akakumind sana kwamba kwa nini umeongea hivyo. Nataka nijue so far kwa sasa ukiangalia ambacho wanakifanya ndugu zako majukwani wakiwa wanachekesha, kuna maendeleo ambayo unayaona before ulikuwa uyaone wakasema wanarudia sana jokes?
Kubwa mimi hizo comments za watu kubisha, mimi kama kuna mtu alibisha.
Nilimoja Joe Master alisema akalalamika akasema anazingua Dully nini.
pia hata vishapiga naye story.
Hapana.
Akaposti hadi picha na Diamond. Diamond ana kipindi wako Kigoma, akasema yeye ni mmoja kati ya msanii ambaye aliwahi kuwa na Diamond kabla yako wewe.
Kigoma ile.
Na Diamond alimtambulisha mbele za watu kabla yako wewe. Ni kitu ambacho alipost na anarudia kila siku.
Kikubwa ni kwamba nilichoongea kiliwafikia watu ambao wanajielewa, labda mabosi zake, watu ambao labda ndo owner wa hivyo vitu. Kwa hiyo naona kuna utofauti kidogo at least, japo siku hizi kobise kidogo na mambo yangu sio sana kwenda huko, lakini naona kidogo anajitahidi.
Na maendeleo kidogo.
Yeah.
Tutegemea tumuone Nana leo. Acha vile.
Ana yupo mshikaji wangu sana.
Okay. Na kumekuwa na maswali mengi pia kwa watu. Kuna siku pia walimposti Pili akiwa na tumbo la ujauzito.
Watu wanauliza hivi amejifungua au bado? Hebu kidogo tugusegusie, maana uliposti afu ni mwanao sana. Vipi, tayari tushapata mtoto ama?
Yeah, tayari amejifungua.
Ah, okay, imekuwa kimya sana.
Yeah. Unajua tayari amejifungua na kila kitu kinaenda vizuri. Yeah.
Mtoto wa nani Dully?
Wako.
Wa kike wa kiume?
Hiyo sasa mwenyewe atakapokuja kuhojiwa usiku mtakaomtafuta atawaambia. Ila mimi nimewapa hizo za mwanzo mwanzo, kwa hiyo nyie ya mwanafamilia mpya wa kitimtim pia, lakini kwenye tasnia yeah.
So tumeongeza mwanafamilia. So hiyo uone labda inaweza ikafanya kidogo kwenye kitimtimu kule tukasimama kwa muda labda kwa sababu ulezi nini.
No, kwa sababu hata kipindi ambapo yuko mjamzito sisi tulikuwa tunaendelea. Unajua kazi ya sanaa sometimes huwa story ndo inamata zaidi. Kwa kuna namna story inaweza ikawekwa basi watu wakaelewa zaidi. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kiliharibika ya.
Sawa, Dully, labda kwa kumalizia kabisa. Endapo leo ukipewa urais wa comedy au kiongozi wa comedy, kitu gani hasa labda pengine utatamani kukibadilisha kwa haraka?
So ukipewa, mimi ni mfalme wa comedy. Yeah.
Sasa ukipewa sasa uongozi kabisa, ile uongozi.
Uongozi tumuongoze nani?
Kwa hiyo uongozi hao kwa wewe.
Muongoze nani?
Hao wachekeshaji wenzako.
Yeah.
Yaani wakupe sasa kama yani kama barozi, yani kama
Wewe kiongozi tayari. Umeelewa swali lake, anasema kama ikitokea labda Dully ndio mtu ambaye sasa wewe kama ni kama leader sasa. Yaani umerasimishwa rasmi.
wa macomedian.
Umeona? Utabadilisha kitu gani?
Kubwa mimi mwenyewe tu, mimi najilead mwenyewe. Kwa hiyo sihitaji sana kuwa kiongozi kwa ajili ya watu wengine. Mimi mwenyewe naweza nikajiongoza. Mimi naona kujiongoza mwenyewe inanitosha kuliko kuanza tena kuongoza watu wengine. Nita lose ku concentrate kwenye vitu vyangu na kufikiria wengine zaidi.
Hivi Dully, unaamini wewe ni mfalme kwa generation yako lakini?
Yeah, of course. Of course msee. Hiyo no doubt. Yeah.
I don't know.
Yeah, karibu.
Woyo woyo woyo. Woyo woyo woyo. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Kula gwala. Aya cheche. Mamjumbe. Kula gwala. Namasera.
Beti bure kila siku mpaka kieleweke.